Hii movie yetu leo inaitwa The Imani Effect. Mimi naitwa Lucy, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa yuko na mshikaji wake. Jamaa anaitwa Terry na yuko na mshikaji wake anaitwa Toby. Sasa walikuwa wanaangalia mechi hapo ya Manchester kama unavyoona. Wanashadadia kinoma. Angalia hichi, yani mimi nakwambia leo hamtoboi. Yani hapa leo tunawanyonga kama nini. Umeona, so walikuwa wanabishana kama hivi, unajua wanaume tena na mpira. Sasa ghafla anaingia mwanamke anaitwa Imani. Ameingia hapa, amekuja na askari, anasema kwamba ni yule pale, mkamateni. Askari anasema nyanyuka tuondoke sasa hivi. Anasema kwa nini? Akasema nyanyuka tuondoke, utakuja kujua maelezo huko huko. Simama kijana, tuondoke mara moja. Jamaa akana anashindwa kuelewa kwa nini askari anamwambia asimame aondoke nyumbani kwake mwenyewe. Akanyanyuka akasema, Imani, nini kinaendelea hapa? Jamaa akasema kwamba yote ambayo unataka kuyafahamu utayafahamu ukiwa kituoni. Sasa hivi shut up, funga mdomo wako tuondoke. Umeona? Basi akasema unajua hii ni nyumba yangu na yule pale ni mke wangu. Sasa unakujaje kunikamata kwenye nyumba yangu wakati sina tatizo lolote? Toby mwenyewe anasema tuelewesheni. Akasema na wewe kaa kimya. Unaongea hivyo kama nani? Au unataka nawe kukamatwa? Haya, askari mkamate huyu. Basi moja kwa moja akawa amemkamata jamaa yetu Terry. Hatujajua kwa nini ameweza kukamatwa. Sasa wakati amekamatwa ametolewa nje, huku ikabidi Toby amuulize Imani kwamba Imani, unafanya kitu gani? Kama ni mume wako amefanya makosa ama kuna kitu kinaendelea, unamuitia polisi, mkae muongee. Imani akamgeukia akamwangalia. Toby anamjua vizuri mwanamke, akasema nisamee. Akasema ondoka na wewe kwangu sasa hivi. Umeona? So Imani anaonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye ana misimamo na ni mwanamke ambaye ana roho fulani ngumu sana. Tutakuja kufahamu ni kwa nini anafanya haya mambo. Sasa jamaa yetu Toby ikabidi aondoke tu. Huku leo tunamuona Imani amekaa zake hapa baada ya hao watoto kuondoka. Ameanza kuenjoy, anachekelea maisha ambayo anayo hapo. Yaani kwamba amefurahia hichi kitu ambacho amekifanya. Kwa nini? Sasa leo tutakuja kumuona yuko na huyu mama hapa. Huyu mama ndo mama yake na Terry. Yaani Imani ameolewa na yule kijana ambaye amemfanya akamatwe na polisi. Mama anasema kwa nini umefanya hivyo? Unajua umeenda mbali sana. Labda utakiwa ufanye kitu kingine simple. Terry akasema, I mean, mama Imani akasema kwamba hapana mama, inabidi ashughulikiwe kwa sababu ameniibia pesa na amenunua gari. Sasa pesa alizoiba ni nyingi sana. Hauwezi kumuongelesha tu hivi akakuelewa. Lazima aone kama kuna serious ndani yake. Mama akasema kwa hiyo unadhani kumfunga mume wako polisi, yani kumpeleka polisi ni sawa ulichokifanya? Akasema ndio, as long as atajifunza basi ni sawa kwangu. Akasema hapana, umevuka mipaka. Huwezi kumfanyia hivyo mwanaume wako, tena mume wako aliyekuoa. Akasema mama, hii ni ndoa yangu, kwa hiyo acha nitafanya ninachojisikia mwenyewe as long as naona kabisa anatengeneza ndoa yangu. Mama akaona okay sawa. Imani akasema ndio mama, najua unampenda sana mwanao, ni mwanao wa pekee, umemlea vizuri, umempa kila ambacho anahitaji, lakini inabidi abadilike. Ana miaka 29 sasa hivi. Mambo yanatakiwa abadilike kwenye akili yake. Anatakiwa kuact kama mtu mzima, sio mtoto tena. Basi jamaa yetu tunakuja kujua kwamba aliiba pesa nyingi sana akaenda kujinunulia gari kutokea kwa mwanamke wake huyo hapa Imani. Sasa nataka nikupe story moja hivi fupi kabla hujaendelea. Huyu Imani aliokotwaga na huyu mama hapa. Yaani ni alikuwa tu binti amekutwa mtaani. Sasa huyu mama akamchukua, akamsomesha, akampatia elimu nzuri. Baada ya kugraduate huyu binti na kuwa na maisha mazuri, mama akaona aweze kumleta kwenye kampuni yake, aweze kuongoza kampuni ambayo huyu mama alikuwa bosi kipindi hicho, kwa sababu mwanae alikuwa na akili za kijinga, yani akili za kitoto, hawezi kuongoza kampuni kabisa. Sasa ikabidi mama amwamini huyu binti kumpatia CEO aweze kuongoza hii kampuni. Sasa kitu ambacho huyu mwanamke alitakiwa kumlipa huyu mama ni aweze kuolewa na mwanae. Sasa Terry aliweza kumuoa Imani, lakini Terry ana akili za kitotototo sana. Sasa huyu mwanamke anaonekana anamnyoosha sana huyu mshikaji. Hiyo ndo story ambayo nitaka nikupatie. Sasa tuendelee. Sasa amerejea zake nyumbani, Imani ana mawazo kinoma. Amewaambia polisi wamwachie mume wake. Sasa jamaa yetu amerudi nyumbani hapa, Terry anasema kwamba hivi una akili vizuri wewe? Unajitambua? Wewe unanifunga mimi kwa polisi? Hivi unajua kwamba ile kampuni ni ya mamangu? Of course ni ya kwangu kwa sababu mimi ndo nimelisishwa. Alafu unakuja kunitawala tu. Alafu nimesikia umefunga akaunti yangu. Yaani hutaki mimi nitoe pesa kwenye akaunti yangu. Hivi unataka mimi niishi vipi eh? Naona unajisahau, unavuka mipaka sasa. Unajisahau kwamba ulikuwa yatima, si ndio? Umeokotwa huko. Huna maisha, umekuja kwenye maisha yetu, unataka ubadilishe utawale kila kitu, si ndio? Basi Imani akanyanyuka hapo hapo. Akasema sikiliza kwanza, unakosea. Mimi sikuokotwa. Mimi nilipelekwa shule, nikasoma, nikapata elimu, nikaenda kutafuta kazi, nikapewa. Mama yako akaniona nafaa nije kuongoza kampuni yenu, wakati wewe huna akili ya kuongoza hiyo kampuni. Kwa hiyo niache nifanye ambayo naweza kuyafanya kupitia nguvu ambayo nimepewa. Umenielewa vizuri? Nafanya hivi sio kwa sababu mimi ni na ego, nafanya hivi kwa sababu nataka maendeleo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe kama na akili zako za kitoto huwezi kukua, utaendelea kupitia maisha kama unavyoyapitia sasa hivi. Yaani unaambiwa Imani amemfungia Terry akaunti yake, hawezi kutoa chochote. Yaani pesa ambayo anaipata kwa Imani ndio anayoitumia. Umeona?
Basi anamchana hapa, anamwambia kwamba kwanza mimi nilikuwa napendwa sana na wazazi wangu. Wazazi wangu walifariki tu, nilikuwa sina pa kwenda. Kwa hiyo sidhani kama vile nilikuwa sina pa kwenda tokea nikiwa mtoto. Umenielewa vizuri wewe? Ni kushangaa wewe ambaye baba yako umjui hata. Na baba yako na imani hata angekuwa kwenye maisha yako angejilaumu sana kuwa na mtoto kama wewe. Ni bora hata hayupo kwenye maisha yako. Umeona, kwa sababu jamaa yetu Terry alizaliwa afu baba alikuwa ndio hivyo, alicheza mapema. Kwa hiyo mama alipambana mwenyewe kumlea huyu jamaa hapa. Basi alivyomwambia hivyo, naambiwa jamaa yetu kamind. Ameniingizia mambo ya baba. Ameniingizia mambo ya baba wakati mimi na uchungu sana simjui babangu. Basi akawa amechukia. Leo anamwambia rafiki yake Toby kwamba yaani yule mwanamke amevuka mipaka. Anaanza kuniongelea mambo ya babangu, ajui hata babangu yuko wapi, amepitia nini, mpaka akaondoka. Ameniumiza sana kwenye hiyo engo aisee. Basi Toby ikabidi amchane, akamwambia lakini wewe ndio umeanzisha mambo ya kwanza kumwambia sijui yeye yatima nini, wewe ndio umeanzisha mambo yote. Kwa hiyo usimlaumu wewe mwanamke, jilaumu wewe hapo kwa maneno yako makali. Basi akaona Toby anamzingua, akabidi aondoke, amwambie mkausha naye bana. Basi huko ofisini anakuja huyu jamaa Pasco, ana wengi kinoma. Mpaka ameanguka, unaambiwa. Vipi wewe? Akasema mume wako amekuja kule anasababisha ugomvi. Nani? Terry. Ameenda anamkuta Terry anagombana na accountant. Anasema kwamba nifungulie akaunti zangu sasa hivi mara moja. Akasema hatuwezi sasa kwa sababu ni CEO ndo ametoa hii amri kutokea benki. Akasema nimewambieje? Na wapa dakika 5. Anaanza kuvuruga vitu hapo. Akawa amekuja Imani, anasema wewe unafanya nini hapa? Accountant anasema kwamba madam, anasema kwamba tufungue account. Akasema mmeshampa taratibu zote. Akasema ndio naelewa. Akasema basi endelea, endelee na kazi na msitetemeke wala nini. Ikabidi Terry amfuate huyu Imani. Akamwambia Imani, wewe. Akasema sikiliza, nipo kazini usinishautie hapa. Akasema umeifungia akaunti yangu. Umeambia hawa accountant wafunge akaunti yangu. Alafu sasa hivi unategemea mimi nitatumia wapi pesa? Akasema kwamba mimi nategemea ni mwanaume utafanya kazi utapata pesa. Kwani unakuja hapa kuchukua pesa? Hii ni benki. Basi Imani akanamletea mikazo mshikaji. Akasema kwamba umeamua kunizalilisha mbele ya wafanyakazi wangu, si ndio? Akasema sikuzalilishi, mimi ni CEO na hata ungekuwa wewe CEO ungepambania akaunti. Huwezi ukawa unakuja tu unachukua pesa hapo na hauzifanyii kazi. Kwa hiyo hiyo akaunti tumeifunga ndio. Na ukisema kwamba mimi ni boss naongea hivi ndio mimi ndo boss, unasemaje sasa? Basi unaambia jamaa yetu alikuwa anasikia uchungu kinoma, kampuni ya mama yake lakini anafanywa hivi. Akaitwa Pasco hapo. Pasco, boss. Msaidie huyu jamaa hapa kutoka nje. Pasco anaogopa kinoma sana, anajua Terry ndo bosi mkuu, lakini ndo hivyo tu, hajitambui. Basi ikabidi Pasco hawezi kuzuga, akaambia wafanyakazi wengine, yeye endelee na kazi basi. Akamgeukia Terry, Terry, nimeshawaambia uendelee na kazi. Basi nikusindikize nje sasa au unasemaje? Twende basi. Basi jamaa alikuwa anaogopa kinoma. Basi jamaa yetu ikabidi amuite mama yake siku ya leo nyumbani, akaanza kumsema, mama, yani yule ki mwanamke kile ni cha kunipangia mimi matumizi ya pesa. Kinanifungia akaunti zangu, hivi unategemea mimi naishi vipi? Afu uongee chochote. Mimi nategemea sasa hivi upige simu uambie wanifungulie akaunti yangu sasa hivi. Mama akasema lakini unajua kwamba ile sio benki, ile ni kampuni na yule Imani ndo msimamizi. Kwa hiyo mimi sina maamuzi yoyote. Mimi nadhani huu wakati utakiwa uweze kukaa hapa uweze kumwambia mwanamke wako aweze kukufungulia akaunti kwa utaratibu. Akasema mama, mwanamke, mimi niweze kuendesha na mwanamke? Hebu angalia, mimi nimemuoa yule mwanamke. Na mwanamke hawezi kuniendesha mimi. Ile pesa sio ya kwake kwanza. Mama akasema kwamba unafahamu kwamba mwenye ile kampuni ni mwanamke pia. Kwa hiyo ukimzungumzia mwanamke kwa hiyo engo unaniuzi hata mimi. Sasa hivi nataka nikushauri kitu kimoja. Muite mke wako ukae naye umpetipeti. Uwe kama mwanaume romantic, atakufungulia tu hiyo account. Sasa hivi sina msaada na wewe kabisa kwa sababu yeye ndo CEO. Basi mama akawa amemaliza kama hivyo akaondoka. Jamaa yetu akawa amechukia kinoma, amekuja huko kwenye movie theater yake anaangalia, akaanza kuwaza hapo kwamba mimi nimuite yule mwanamke nianze kumbembeleza. Sasa pesa za kwetu nambembeleza vipi? Okay sawa, ngoja. Terry, calm down, jishushe. Namuita nasema Imani, sikiliza mke wangu, naomba tuyamalize haya mambo yote, nifungulie akaunti yangu, nataka tuanze maisha mapya. Lakini udhaifu bwana, mimi siwezi kufanya hichi kitu. Siwezi. Sikiliza, plani mpya ni hii hapa. Nataka niingie kwenye maisha ya Imani, nijifanye kama vile nimerudi, nimekuwa kijana mzuri, nachukua pesa ya kutosha, nacheza. Umeona? Jamaa akawa na mawazo kwamba akiingia kwenye maisha ya Imani sasa hivi anajifanya kama vile anampenda penda nini, akishapata tu access ya account anachukua pesa ya kutosha afu anakimbia, unaambiwa. Ndio plani yake mpya. Basi akasema atajitahidi kuweza kumbembeleza Imani. Amekuja hapa leo anamkuta Imani anafanya kazi. Mke wangu, nataka tuongee kitu. Utakuwa na muda kidogo tuongee kitu. Imani akasema niambie unataka kusema nini? Akasema nataka tuweke mambo sawa. Akasema mambo sawa tunaweka vipi yani? Akasema nataka tuache kugombana, haya mambo ya kipumbavu pumbavu tuyaache, tuanze maisha mapya. Imani akasema kwamba unajua anayefanya tugombane ni wewe, kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uache upumbavu au utoto ambao unao kichwani kwako, si ndio? Jamaa akasema kwamba ya nakubali. Lakini unanifungiaje account? Imani akasema unasemaje? Akasema sikiliza, nilikuwa nasema tuanze mambo mapya, Nitabadilika, nitakuwa mtu mzuri, nitakuwa mtu mpya na utapenda kabisa. Imani akasema sawa, mimi ninachokihitaji sasa hivi wewe ukue, uache mambo ya kitoto, alafu tutaona mambo mengine yatavyoenda. Jamaa akasema sawa, atabadilika. Umeona? Sawa, mshikaji wetu ikabidi aanze kumwaminisha Imani. Leo wakati Imani ana kikao hapa ofisini, unaambia jamaa wetu amekuja hapa. Yes, pia ni co-CEO, yani ni mtu ambaye ni CEO pia wa pili. Basi akawa amekuja hapo, wafanyakazi wote wakawa wameshangaa, he, bosi leo amekuja ofisini. Jamaa wetu akakaa, akawa amehudhuria hicho kikao hapo. Basi baadaye unaambiwa wakati anataka kutoka anakuta kuna jamaa anaongea kwa sauti sana, Kingsley anaitwa. Alikuwa anamchekesha sana mke wake Imani. Imani achekicheki ovyo, kumbuka. Jamaa kanasogea, huyu jamaa anamchekesha mke wangu, anamwambia nini? Kingsley alikuwa anasema kwamba sirejei kazini mpaka unipatie pesa bwana. Yaani hizi likizo siku 2 tu, lakini boss unanibania pesa kinoma. Basi unaambiwa Imani anacheka sana. Anasema Kingsley, hem rudi ofisini bwana. Hiyo pesa ambayo unahitaji si utaipata tu. Basi walikuwa wanafanya masiara na Imani alikuwa anaonekana anafurahishwa sana na jamaa yetu Kingsley. Basi unaambiwa Terry akawa amechukia, yani ameona wivu kinoma. Yeye hajawahi kucheka, yani hajawahi mchekesha mke wake, japokuwa anajaribu sana. Basi leo wakati wapo mezani wanakula hapa, ikabidi awe anamwangalia sana jicho fulani hivi Imani. Imani akasema unaniangalia hivyo kwa nini? Hem, sema ambacho unacho. Jamaa akasema kwamba na mashaka sana pale ofisini, kuna huyu jamaa anakuchekesha sana. Ana mpango gani na wewe? Akasema Kingsley. Kingsley ni mfanyakazi wangu na anafanya kazi vizuri sana, lakini licha ya ufanyakazi ni rafiki yangu, kwa hiyo tuna mambo mengi sana tunaongea. Jamaa akasema kwamba da, yani jamaa anamfikia hatua ya kukuchekesha vile ofisini, inaonekana kama unamkubali sana. Akasema namkubali kwa sababu ni rafiki yangu na ni mfanyakazi ambaye anafanya vizuri sana kazi. Jamaa akaona okay, ngoja tuone. Basi leo unaambiwa Pasco akawa amepewa zawadi hapo amletee Imani. Anasema madam, nimepewa hii hapa na mume wako, nije kukuletea. Imani mwenyewe akashangaa, mume wangu anipatie zawadi? Akasema ndio. Sasa hivi bosi ameanza kubadilika. Nashangaa. Akamwambia wewe Pasco, naomba uondoke. Akaondoka zake. Sasa hichi ni kitu ambacho kikamshangaza Imani kwamba hajawahi kupewa zawadi kabisa. Sasa leo mama ametembelea ofisi. Amekuja hapa, bahati nzuri anamkuta jamaa yetu Terry alikuwa anafanya kazi. Mpaka mwenyewe akashangaa, Terry? Kimempata kitu gani? Ikabidi amuite Imani pembeni kwamba umefanya nini mpaka Terry amekuja ofisini anafanya kazi? Imani akasema mama, mimi sinajua yule ni mume wangu, najua jinsi ya kumtrick. Nilikwambia hii kazi yote niachie mimi. Basi mama anacheka sana, anasema kwamba najua, niliamini tu kwamba wewe ni mwanamke sahihi kwenye maisha yetu, ndio maana nikakufanya uwe mkwe wangu. Basi akamefurahi sana kumuona amembadilisha mume wake. Basi leo wakati analala hapa, jamaa yetu yupo kitandani huku, amempigia simu Pasco, namaanisha Imani. Anasema kwamba Pasco, hebu nitumie zile faili mara moja hapa sasa hivi chap. Yaani muda wa kulala, lakini yeye anawaza kazi tu muda wote. Mshikaji wetu huko anawaza show tu kwamba huyu siaje kulala. Basi Imani amepanda kitandani pale, jamaa yetu anatamani kumshika lakini anashindwa kwa sababu Imani ni mtu mkali sana. Kwa hiyo akaona da, ngoja tu nipunguze tu hii hisia, nilale tu hivyo hivyo. Jamaa akageukia upande wa pili. Basi leo tunakuja kumuona Toby hapa amekuja. Na mawenge kinoma. Wewe mzee, vipi? Nimekuja hapa lakini na mashaka, vipi mke wako yuko wapi? Akasema mke wangu amesafiri, amesafiri kama wiki nzima. Akasema hapo bora ise, maana nikijaga humu ndani natetemeka kinoma nikisikia Imani yupo. Basi akana mchana rafiki yake kwamba mambo yanaenda kubadilika sio muda mrefu. Akasema kwa nini? Unajua huyu mwanamke wako bwana ni mkali sana. Yaani mimi namuogopa sana. Jamaa akasema sikiliza, mambo yanaenda kubadilika. Nimeanza sasa hivi kutengeneza mazingira. Anaonekana kama vile anaanza kuniamini. Na mpango wangu nikichukua tu hiyo pesa ambayo nimekwambia nitachukua. Aise, nachimba. Sitokuwepo hapa kabisa. Basi wakawa wamefurahia hiyo plani mpya kwamba atachukua pesa na baadaye ataondoka. Basi leo kwa upande wa pili tunarejea ofisini, wiki baada ya kupita. Anamuulizia hapa Kingsley na Pascal anamwambia kwamba madam, kwani hujui kwamba Kingsley amefukuzwa kazi? Akasema amefukuzwa kazi kivipi? Akasema mimi nilijua nyinyi mmepanga nyumbani na mkamwachia kazi. Akasema unasemaje? Akasema ndio, Boss Terry alimwachisha Kingsley kazi. Kwa nini? Hatujui. Basi ikabidi amfuate leo huku Terry na akamuuliza kwa nini umemwachisha Kingsley kazi bila kunipa taarifa. Jamaa akasema kwamba huna haja ya kujua kwa sababu mimi pia ni CEO, si ndio? Kwa hiyo nimeona jamaa hawezi kufanya kazi vizuri na nimemwachisha kazi. Kwa hiyo sio swala la kuniuliza. Umeelewa vizuri? Akasema kwamba kwa hiyo umemwachisha Kingsley kazi kwa sababu unahisi kama vile ana kitu kinaendelea na mimi baada ya kunichekesha chekesha, umeona wivu, si ndio? Hem, niambie umeona wivu. Mpumbavu wewe. Jamaa akasema kwamba na mpango unaweza nikamwachisha kazi mtu yoyote ambaye anahitaji kwenye ile ofisi. Na usisahau kwamba wewe ni mke wangu, kwa hiyo usiniongeleshe haya maneno ambayo unaniongelesha sasa hivi. Umenielewa vizuri wewe? Basi akawa amemkumbusha kwamba yeye ni mke wake, kwa hiyo hawezi kumuongelesha anavyotaka yeye. Na amemfukuza ndio Kingsley. Anasemaje yani? Basi ikabidi Imani aondoke zake. Sasa Imani akampigia simu baadaye Kingsley, akamwambia kwamba Kingsley, nisamee sana, nimepata taarifa umeachishwa kazi, mimi nilikuwa sijui chochote, niamini kwamba mimi sihusiki kwenye hiyo kitu kabisa. Nimekuja tu baada ya kuondoka kwa wiki moja ofisini, nasikia tu umeachishwa kazi, yani nimeumia sana unajua. Kingsley akasema kwamba usijali, nimepata taarifa kwamba mume wako ana wivu sana na ameona kama labda mimi natembea na wewe ndio maana amefanya hivyo. Na nataka nikwambie ukweli kwamba mimi nakukubaliki sana. Kwa hiyo nimeachishwa kazi, nimepata nafasi pia kukwambia kwamba huaga nakuelewa sana. Imani ndo anapata taarifa kwamba Kingsley huaga anampendaga kinoma. Akaona okay, sawa. Basi akawa amejisikia uchungu zaidi tena baada ya kujua kwamba Kingsley kumbe anampendaga na yeye anampendaga Kingsley kinoma. Sasa baadaye akawa anatoka out. Teddy akasema wewe unaenda wapi? Akasema naenda out. Unaenda out umevaa hivyo? Unaenda out na nani kwanza? Akasema tangu lini unakea? Mbona mimi naondokaga hapa siku zote na hujawahi kuniuliza naenda wapi? Akasema hapana, lakini hizi nguo ulizovaa unaenda out na nani umevaa hivi? Akasema nenda na rafiki yangu na huna haja ya kuniuliza kwa sababu hujawahi kujali hata siku moja. Jamaa yetu akawa amepagawa hapo kwa sababu mke wake ametoka amevaa vizuri kinoma, alafu anasema naenda out. Basi amemwambia haya maneno rafiki yake huyu huku nje. Umeona? Anamwambia kwamba mume wangu amesikia wivu sana baada ya kuona natoka out leo. Akasema huyu mwanaume wako ameanza kupenda unajua. Kwa hiyo inabidi uanze kumzingatia. Usijifanye kama vile unaweka mikazo. Akasema huyu alichokuwa ananifanyia zamani, aniache kabisa. Aniache kabisa, tuondoke kwanza tuka have fun, usimuongelee sasa hivi hapa. Basi wakawa wametoka zao. Basi baadaye amerejea nyumbani hapa. Anamkuta jamaa alikuwa anajitahidi kumpikia mke wake. Umeona? Na anajitahidi yani kufanya mambo yawe sawa kinoma, lakini ndio hivyo mke wake huaga hajali wala nini. Basi hapa anahangaika kufungua hiyo blender hapo, anashindwa hata kuifungua, anashindwa kuangalia kwamba hii ni ya kupachua na kufungua, anajitahidi kuizungusha. Imani akasema nipe hiyo blender. Akawa amepatiwa. Akashangaa ameifungua tu kirahisi kama hivyo. Jamaa akaona da kweli nafeli kila kitu yani. Basi akajihisi kama labda hana nguvu, naambiwa leo akawa ameingia gym. Anapiga zake zoezi. Basi rafiki yake Toby anamwambia kwamba oya, umeanza lini gym? Anasema kwamba si nimeanza mazoezi. Akasema au kwa sababu ile story ulinipa kwamba umeshindwa kufungua blender. Hivi una miausho sana. Yaani kushindwa kufungua blender ndio umeanza kufanya mazoezi. Kwani ile inahusiana nguvu au akili? Basi rafiki yake akaanza kumchana, jamaa akakasirika, akaingia ndani. Sasa leo tunakuja kumuona hapa amekaa, amepiga simu kwamba amepokea simu kutoka kwa Pascal kwamba akaunti yake imefunguliwa, umeona? Kwa hiyo sasa hivi anaweza ka access kutoa hela. Akawa amefly kwamba akaunti yangu imefunguliwa. Sasa akawa amefly kinoma. Sasa baada ya muda fulani wakawa wameingia hapo Pascal pamoja na nani? Na Imani. Akawa amemfuata Imani, nashukuru sana nimeona akaunti yangu imefunguliwa. Akasema kwamba ya, nimeona unafanya vizuri sasa hivi, kwa hiyo nimeona sio mbaya nikufungulia akaunti yako. Akasema da, nashukuru sana. Pascal akajibu, wewe una karibu. Akaambiwa wewe kaa kimya. Basi jamaa wetu akawa amefurahi sana baada ya akaunti yake kufunguliwa na akamwambia mke wake kwamba vipi kwa hii sherehe naweza nikakualika baadaye tunywe wine? Basi Imani akasema haina shida. Basi unaambia leo amelala, jamaa akawa amepata nguvu hata kumkumbatia Imani. Imani akaona okay, ngoja nikubali tu siku ya leo. Basi siku ikawa imeisha kama hivi. Sasa leo akasema kwamba kuna wageni wamefika huko wanakuhitaji. Akasema sawa, nakuja. Basi amekuja huku, kuna deal ambayo anataka kusaini hapa na engineer mmoja hivi ambaye walitaka kumkabidhi kazi ya kujenga jengo lao moja. Anafika anauliza, engineer ndo nani hapa? Anamuona huyu kijana ambaye anaitwa Adrian. Unaambiwa alimpenda kinoma, jamaa yuko amekaa ki handsome, amekaa gentleman kinoma. Akasema kwamba okay, tukae tu discuss kazi. Sasa wakati anaongea Adrian, unaambiwa anamwangalia tu, yani amempenda kinoma huyu jamaa hapa. Anatamani hata mwanaume wake angekuwa na behave kama vile, yani yuko kama mwanaume halisi, gentleman fulani, lakini ndio hivyo, ana mwanaume ambaye ni wa ajabu kinoma. Basi akati anaendelea kuwaza hapo kimapenzi mapenzi, anakuja Pascal. Madam, hey, sijui hata nikwambie kitu gani jamani. Akasema niambie nini? Nini kimetokea? Akasema siwezi, nenda kwa accountant wakwambie kitu ambacho kimetokea. Basi accountant ameitwa, accountant anasema kwamba kwenye account yetu ya kampuni imetolewa naira milioni 200. Akasema nini? Naira milioni nani amefanya hicho kitu? Moja kwa moja akawa amejua ni mume wake Terry amefanya hichi kitu, kwa sababu ndo alikuwa anataka hii kitu kabisa. Umeona? Akasema kwamba msijali, najua cha kufanya. Basi amerejea nyumbani, baadaye anakuja kumuona Terry hapa, alikuwa anacheza na nani? Na Toby, anacheza muziki, wana enjoy. Pesa wameshaipata. Anaingia hapa Pascal naye anacheza. Yaani unaambia huyu jamaa akili yake waga ni nusu kinoma. Basi anafurahia hapo, akawa amesahau kwamba amekuja na madamu, ikabidi asimame wima sasa. Madamu amefika hapa anasema kwamba nyie, hivi nyie mna vichaa?
Punguza kwanza huo mziki. Amepunguza mziki, akasema kwamba umechukua milioni 200 naira kwenye akaunti yetu. Hivi una akili vizuri wewe? Akasema unaongelea nini? Akasema wewe usijifanye kama hujui ninachokiongelea hapa. Umechukua hiyo pesa na nataka uirejeshe ndani ya masaa 24 kabla sikufanyia kitu kibaya. Akasema kitu kibaya gani? Akasema nishamaliza, nimesema rejesha hiyo pesa sasa hivi. Akawa ameondoka zake. Basi wakati huo sasa Toby akasema kwamba wewe mzee, he, ameshajua ni wewe. Akasema kwamba usijali, nishakwambia usiwe na wenge. Tena Toby anasema kwamba hapana ese. Amesema ametoa masaa 24. Unajua anaweza kufanya kitu gani? Mwanamke wako unajua akili yake ilivyo. Akasema wewe niachie mambo yote mwenyewe. Basi akawa na mawazo kinoma atafanya kitu gani baada ya hapo. Sasa Terry hakujua mke wake amewaza nini. Imani yuko amepiga simu kwa watu ambao wanahusika na uchunguzi, akasema kwamba yeyote ambaye atabainika atakutana na hiyo kesi basi afungwe ndani bila yani maelezo yoyote. Basi akawa maliza kama hivyo. Sasa leo huku jamaa yetu Terry anapokea simu kutokea kwa rafiki yake Toby, anasema kwamba oya mzee, nimekuja kukamatwa sasa hivi nipo kituoni huku ninavyokuambia. Imebainika kwamba ile pesa imeonekana imetoka kwako na imekuja kwangu, kwa hiyo nimekuja kukamatwa mzee. Jamaa akawa na mawazo kinoma. Jamaa yake Toby amekamatwa na pesa zote ambazo alikuwa nazo amezihamishia kwenye crypto. Yani hiyo pesa ni kama vile imeweza kuwekwa kwenye sehemu moja hivi ambayo haitoweza kuonekana imeenda wapi. Jamaa kama ameingia na mawazo. Kwa hiyo Imani ameamua kufanya hichi kitu kweli. Ikabidi aende kumfuata mama yake na amueleze kwamba Imani amemfunga rafiki yake Toby. Sasa hichi ni kitu kibaya, inabidi amwachie kwa sababu Toby hahusiki chochote na haya mambo ambayo yanaendelea. Mama akasema kwamba kwa nini umemfunga kwanza wewe rafiki yako? Umefanya kitu gani? Akasema si nimechukua pesa ndogo tu kwenye kampuni. Alinifungia account kwa muda mrefu, nilikuwa na matumizi mengi ambayo nilikuwa nimeyafanya na madeni. Kwa hiyo nikajikuta nimechukua pesa kwa ajili ya kufanya matumizi yangu. Mama akasema hiyo pesa gani mpaka ameamua kumfunga Toby? Akasema si nimechukua 200. Akasema 200 nini? 1000 au? Akasema million. He, mama mwenyewe akashangaa. Million? Terry, njoo. Akasema mama nini? Akasema njoo mara moja. Akasema asiongee na kusikia papa. Akasema dawa yangu iko mbali na nashindwa kuamka, njoo nichukulie hapa. Jamaa tu alikuwa hajajiongeza. Basi aliponyanyuka mama akamshika kamkata kibao, kampiga. Hivi una akili vizuri wewe? 200 million naira unaichukua kwenye kampuni. Hivi unajitambua? Pesa yote hiyo. Basi mama akaanza kumpiga kinoma mwanae na akamwambia kwamba airejeshe hiyo pesa haraka sana, na kama hatoirejesha hata yeye mwenyewe anaweza kaenda ndani vile vile. Umeona? Basi jamaa akawa ameingia na mawazo kinoma. Sasa ikabidi baadaye Imani aje kwa mama na amueleze kwamba amemfunga Toby ndio, na alichokiongea Terry ni sahihi kabisa. Mama akasema kwamba kwa nini umemfunga Toby? Ungemfunga Terry kwa sababu Toby amekonvinsiwa tu na huyu Terry. Terry ndo akwenda ndani. Imani akasema mama, nimemfunga Toby kwa sababu nimemfundisha kwamba hataki kuchukua maagizo ya rafiki yake. Anajua kabisa rafiki yake ana akili mbili. Kwa nini aenda kuchukua maagizo? Kwa hiyo ameenda ndani huko, atakaa huko, na vile vile Terry naye anaweza akajifunza kwa hichi ambacho kimetokea. Mama akasema kwamba lakini mimi naona Terry pia itakiwa ende ndani. Huyu Toby hata hana kosa. Umeona? Basi Imani akasema mama, wewe acha uone ninachokwenda kukifanya. Akawa ameondoka zake. Basi leo kwenye ujenzi huku tunakuja kumuona engineer Andre. Umeona? Huyu jamaa Andre huaga anamkubali sana Imani, umeona? Sasa hapa anamwambia kwamba umekuja leo kunitembelea site. Akasema ndio, nimeona kazi nzuri sana unaifanya. Hongera. Jamaa akasema asante, na ningependa pia tuweze kuonana sehemu nyingine tofauti na site hapa. Akasema kwamba unasahau kwamba mimi ni mke wa mtu. Hatuwezi kuonana sehemu nyingine tofauti na hapa. Umeelewa vizuri? Jamaa akasema ah, sawa, haina shida. Basi leo usiku anashangaa amepokea simu kutokea kwa huyu huyu Andrian. Anapokea vipi? Kwa nini unanipigia simu? Hutaki kunipigia simu usiku huu, labda kama kampuni ama jengo linaungua. Ila tofauti na hapo hutaki kunipigia simu. Jamaa akasema kwamba hapana, nimefika nyumbani hapa sasa hivi, nataka nilale. Nikasema acha nisikie sauti ya mrembo kwanza kabla sijalala. Imani akawa anashangaa huyu jamaa ana nini, anamaanisha nini? Akasema kwamba unajua wewe ni mwanamke mrembo sana na natamani sana kusikia sauti yako kila siku. Kwa hiyo nimefurahi kusikia ukiongea usiku huu hapa. Hey, Imani akasema sikiliza, usiwahi kunipigia simu tena kama haihusiani na kazi. Akakata simu. Basi wakati huo sasa leo huku tunakuja kumuona jamaa yetu Andrian anakuja ofisini na amependeza kinoma mpaka wafanyakazi wenyewe wanamchungulia. Da, huyu jamani handsome kinoma unaambiwa. Kila mmoja anamshangaa. Sasa akati amefika ofisini huku, Imani anamwambia kwamba unafanya nini hapa? Ikabidi ampigie simu Pasco. Pasco, njoo ofisini. Pasco amekuja. Kwenye schedule yangu leo inaonyesha kwamba natakiwa kukutana na huyu jamaa hapa Andrian. Akasema hapana. Akasema sasa anafanya nini hapa? Pasco akamuuliza, mkuu unafanya nini hapa kwani? Jamaa akasema kwamba hatuwezi kubadilisha ratiba niwe na mimi kwenye hiyo ratiba yake ya leo. Akasema hatuwezi, na sasa hivi unatakiwa uondoke sasa hivi, sawa. Amka uondoke. Akasema sawa, ndaondoka. Basi wakati huo sasa jamaa yetu akawa amechukuliwa na Pasco na ametolewa nje. Unaambiwa Imani atakagi masiara kabisa.
Sasa baada ya kurejea nyumbani tunakuja kumuona leo Imani amelala zake kwenye movie theater na Terry kama amemfuata. Akamwamsha, mke wangu samahani, nataka tuongee. Akasema kitu gani? Akasema kwamba nakuahidi kwamba zile pesa ambazo nimechukua zote nitazirejesha na naomba uniahidi kwamba utamwachia Toby. Sitaki kabisa hichi kitu kiendelee kuwa hivi. Nataka amani kwenye nyumba yetu. Basi hakuongea chochote Imani, akawa amenyanyuka ameondoka. Sasa leo tunakuja kuona ni siku ambayo jamaa yetu amemletea zawadi Imani mke wake, ameiweka kwenye ofisi yake. Imani ameingia ofisini kwake anakuta maua. Anamuuliza Pasco, Pasco, kitu gani kinaendelea hapa? Pasco akasema, mume wako amekuletea mazawadi hayo hapo leo asubuhi. Akasema, amesema kwamba ni kwa ajili yako. Basi wakati huo anaongea Andren yuko hapo anasikia. Kumbuka Andren anampendaga sana Terry, Imani. Kwa hiyo anasikia Terry amemletea mke wake zawadi, so ikamuumiza pia. Basi akameangalia hiyo zawadi ameshangaa kinoma. Andren ikabidi amuulize kwamba mbona umeshangaa hiyo zawadi? Na maana huna hujazoea kuletewa zawadi na mume wako, si ndio? Hakuleteagi zawadi. Hii ndio inaonyesha kwa sababu hiyo zawadi umeshangaa sana, ni mtu ambaye hajawahi kukupatia zawadi. Akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Hii ni sehemu ya kazi, tufanye tu kazi. Jamaa akanyanyuka akaenda kumfuata, akamshika, akaanza kumfanyia massage. Sikiliza, hivi unajua wewe ukiwa mwanamke wangu utakuwa unafurahi kila siku. Na hizi zawadi utakuwa unazipokea kila siku. Imani akasema sikiliza, nimekwambia hii ni sehemu ya kazi, tufanye kazi. Jamaa akasema ndio naelewa, lakini sikiliza. Nataka nikwambie ukweli kwamba mimi nakupenda na kuelewa kinoma. Na nikikupata mwanamke kama wewe hautojutia kabisa. Basi ikabidi Imani amwambie kwamba hichi kikao kimeahirishwa, tutafanya siku nyingine, kwa heri, naomba uondoke. Akaondoka zake. Sasa Andre amepiga sana simu usiku, amepiga sana, Imani anakata, anapiga jamaa anakata. Akapiga Pasco, akujua, akaipokea, akamwambia hivi wewe unataka nini usiku huu? Pasco akasema madam, ni mimi Pasco. Nataka nikwambie kwamba kikao cha siku ya kesho kimeahirishwa na siku ya kesho unatakiwa uende kwenye ukaguzi wa jengo kule. Kwa hiyo tumebadilisha ratiba. Akasema sawa, nakushukuru kwa kunipa taarifa. Wakati huo Adrian akamtumia message kwamba nipo hapa, wakati ninarejea nyumbani kwenye gari yangu nasikia tu harufu yako. Yaani umenifanya nichizike kinoma. Umeona? Basi akaanza kuwaza mambo ambayo Adrian alikuwa anamfanyia ofisini siku ya leo. Akaona ni pumbavu. Sasa leo asubuhi wakati anaenda ofisini yuko na Terry mume wake. Gari ikawa imezingua, inanesa nesa tu hapo, ikazima barabarani. Akaambia umeona, nilikwambia uchukue ile gari nyingine, hii gari ni mbovu lakini kunielewa. Angalia sasa gari imezima. Ndachelewa kwenye kikao changu mimi. Terry akasema usijali, tuna lisali moja bado, kwa hiyo usijali, hautochelewa sehemu yoyote. Ngoja niangalie gari shida yake ni nini. Ametoka nje huku, amefungua gari, anagundua kwamba gari mafuta na ni maji haina, inahitaji maji. Akasema kwamba umeona sasa, nilikwambia ndachelewa, ngoja mimi nichukue gari nyingine. Jamaa akasema hapana, na fix hapa dakika 2 tu. Una fix vipi? Nilikwambia gari usiichukue, tuchukue gari nyingine, lakini ni mbishi. Angalia sasa, unatamani kuwa mwanaume lakini angalia huna maamuzi ya kiume. Umeona? Basi akawa anajikuta wanagombana. Sasa ghafla kuna vijana walikuwa wanatengeneza TikTok video hapa. Ile kwamba usinipige, nisamee, usinipige, usinipige, afu ikapigwa kama risasi. Jamaa unaambiwa kama mke wake kakimbia. Umeona? Jamaa akasema hamna wakuu, ni prank tu tunaifanya kwa ajili ya TikTok, msikimbie bwana, hamna chochote, hamna risasi wala nini. He? Hapa Imani ndo akagundua kwamba kumbe sina mume. Kwa hiyo mume wangu alikuwa ananikimbia ananiacha mimi hapa kwenye hili tukio. Kama ingekuwa ni ukweli, huyu ndo mwanaume wa kunilinda mimi kweli? Jamaa akawa amemind. Hivi nyinyi mna akili vizuri, kwa nini mnani prank mimi? Akawa anataka kukimbiza vijana. Amerudi kwa mke wake. Mke wake anasema kwamba mniangalie Terry. Wewe ndo mtu ambaye namuita mume wangu wa kunilinda. Wewe ndo wa kunilinda, unakimbia hivi. Aisee, ngoja kwanza niondoke hapa. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa Terry akawa ameboronga siku hiyo hapo. Basi leo huku upande wa pili amemsimulia rafiki yake huyu hapa Recho. Basi Recho kacheka sana. Anasema kwamba yani natamani hiyo video itoke niione huyo mwanaume alivyokimbia. Akasema yani wewe acha tu, ni aibu. Yani watu wangekuwa wananiona pale ni aibu kabisa. Bora palikuwa hamna hata watu. Basi wakati huo sasa huyo Recho akamuuliza kwamba vipi kuhusiana na yule Adrian, yule mwanaume ambaye ulikuwa unamuongelea ofisini kwako pale? Vipi, mnapendana au unampenda? Akasema hapana, ni mwanaume ambaye nikimwona nafurahi, ana vitu fulani hivi ambavyo navipenda, lakini tuachane nayo. Mimi hata simwazi wala nini. Anajikatisha, anajifanya kama mgumu kinoma. Basi wakati huo sasa huku upande wa pili wanakuja kuona kwamba pesa ile ambayo ilichukuliwa kwenye akaunti imerejeshwa. Anashangaa, imerejeshwa? Amerejesha vipi huyu? Okay, sawa. Basi unaambiwa wakati huo akawa amepiga simu polisi na akawaambia kwamba umwachie Toby rafiki yake na Terry yule ambaye alifungwa. Basi amekuja leo site huku, jamaa yetu Adrian anamwambia kwamba naweza nikapata nafasi ya kutoka hata wewe na wewe out tuweze kupiga story nje na hapa. Akasema unaelewa kwamba mimi ni mke wa mtu na siwezi nikapoteza muda na mtu mwingine tofauti na mume wangu. Yaani huo muda ambao unatakiwa niwe na wewe, natakiwa niwe na mume wangu nyumbani. Jamaa akasema kwamba mara moja tu. Sasa wakati huo sasa Kumbe jamaa yetu Terry alikuwa yuko hapa anawaangalia wakiongea, alikuwa anafuatilia nyuma nyuma. Basi akawa amepata hasira kinoma, akashuka kataka kwenda kupigana na huyu Adrian. Wamepigana hapo, naambiwa Adrian kamweza, kampiga ngumi kinoma hapo. Mpaka Imani alivyosema, "Wewe mwache, usimpige, ni mume wangu." Ndo Adrian anagundua kwamba huyu jamaa kumbe ndo mume wa huyu mwanamke. Akawa amevua zake ile nguo ya ujenzi, akawa ameondoka zake. Basi wakati huo Imani anamwangalia Terry, Terry amepigwa kinoma hadi aibu. Sasa alivyorejea nyumbani huku anamwambia kwamba hivi wewe unawezaje kupigana na yule mwanaume? Unaona kabisa ana nguvu, ana misuli, ni mrefu kushinda wewe. Unadhani ungempiga yule mwanaume wewe kweli? Hem, njoo nikusaidie hapa. Akaanza kumkanda. Basi wakati huo jamaa wetu akaanza kuongea, akasema kwamba hivi unajua mimi na wivu. Najiuliza kwa nini wanaume wanawezaje kukuchekesha? Mimi najitahidi sana kukuchekesha lakini nashindwa. Wanawezaje kuongea na wewe bila kuwa na makasiriko? Yaani hichi ni kitu ambacho kinanifanya mimi niwe na wivu, nijione kama sijakamilika kwako. Nakupenda sana unafahamu. Basi alivyoambiwa hivyo Imani akawa ameshtuka. Akasema kwamba nijibu, nimekwambia nakupenda. Imani akasema unataka nikujibu vipi? Mimi nipo hapa kama mke wako, unataka nikujibu vipi? Ningekuwa mimi sina uwezo wa kumpenda mtu. Ndio maana nimeolewa na wewe ili niweze kusaidia kampuni yenu iweze kukua na mama yako siweze kupoteza pesa nyingi. Yaani nimeolewa na wewe kwa sababu tu ya kuongoza familia yenu. Ila sijaolewa na wewe kwa mapenzi. Mimi siwezi kupenda. Akawa ameshangaa, unaongea hivyo kwa sababu gani? Akawa ameondoka zake. Basi akawa na mawazo kinoma. Huyu mwanamke kwa nini anasema hawezi kupenda na kwa nini yupo kwenye ndoa? Yupo kwenye ndoa kwa sababu ya pesa au? Akampigia simu Adrian na akamwambia kwamba nimekupigia nataka tuongee. Adrian akasema yeye niambie. Akasema kwamba kuanzia leo sihitaji kabisa tu na ukaribu huu ambao unautaka wewe, umeelewa? Na nimekasirika sana ulivyompiga mume wangu. Yaani kuanzia leo uweze kukaa mbali kabisa na mimi, umeelewa vizuri? Naomba ili uliheshimu. Nje na kazi tusiweze kuongea chochote. Jamaa akasema haina shida. Sasa huku amerejea nyumbani, Terry anamwambia tuweze kuongea. Akasema hapana, nimechoka, nataka nioge niweze kulala. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amemwacha. Sasa leo site huku Adrian akawa amemfuata nani? Amemfuata Imani. Akamwambia kwamba nataka tuongee. Akasema tuongee kitu gani? Tushaongea, nishakwambia uniache. Adrian akasema sawa, nataka tuagane tu, tuweze kutoka out siku ya leo nikuage na tusiweze kukutana kabisa. Basi akasema sawa, tutakutana usiku saa 2. Basi kweli unaambiwa leo ametoka out hapa na Adrian, na Adrian anamwambia kwamba hivi kwa nini unafichaga hisia zako? Najua unanipenda, najua unanikubali na mimi nakukubali pia. Akasema kwamba kwa nini unaongea hivyo? Akasema najua nikikuangalia tu usoni kwako. Akawa amehama, amemfuata pale alipokaa. Usizuge kwamba unitaki. Akasema kwamba unajua nini? Mimi ni mke wa mtu na hata kama ningekuwa nakuhitaji siwezi nikapata hiyo nafasi tena kwa sababu nimeolewa na mwanaume wangu, umeelewa? Yote ambayo natakiwa kufanya sasa hivi na wewe natakiwa nifanye na mwanaume wangu. Nimekupa heshima sana ya kuweza kukaa na mimi hapa sasa hivi. Sihitaji kuwa hapa. Basi unaambiwa kama amenyanyuka ameondoka zake. Basi wakati huo amewaza sana kwenye gari kwamba da, kweli anampenda sana huyu Adrian, lakini ndio hivyo ameolewa, afu hawezi kumsaliti mume wake. Basi amefika nyumbani anamkuta jamaa yetu Terry. Terry akamuuliza, umetoka wapi? Ah, unampenda mshikaji? Akawa amekosa jibu. Akasema niambie, unampenda mshikaji? Akasema hapana. Akasema lakini una hisia naye, si ndio? Akasema ndio. Akasema sasa mimi nikupe tu go ahead ufanye ambao unafanya kwa sababu haina maana ya kuwa na mwanaume ambaye umpendi. Akasema sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda. Akasema unipendi, ungekuwa unanipenda nisingekuwa mpweke mimi siku zote hapa, tungekuwa tunagombana kila siku mundani. Akasema kwamba hapana, kwa sababu wewe haui kama mimi ninavyotaka. Akasema kuwa vipi? Akasema nakupenda, hilo unatakiwa ujue, lakini sijui tu, sijui mimi sina hisia na kumweka mtu moyoni, naogopa kumweka mtu moyoni. Akasema kwa nini unafanya hivyo? Unajua mimi nakupenda. Akasema hapana, akawa ameondoka zake. Amemfuata chumbani huko. Akasema sikiliza nikwambie. Nitakukaripia kama itafanya mimi unisikilize. Niambie kwa nini hutaki kupenda. Basi akana mchana leo akasema kwamba kwa sababu kila anayempenda mimi anakufa. Mama yangu nilimpenda sana, alifariki. Baba yangu nilimpenda sana, alifariki. Mpenzi wangu nilimpenda sana. Jamaa akaambia alifariki pia. Akasema hapana, alinisaliti. Alinisaliti kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi kila anayempenda ananisababishia tu maumivu. Kwa hiyo sitaki kupenda tena. Sitaki. Nimeolewa na wewe ili niweze kutengeneza familia yenu, naomba iwe tu hivyo. Sitaki kabisa kuingia kwenye mambo ya kumpenda mtu. Jamaa yetu Terry akasema kwamba sikiliza, naomba uweze kunipenda. Mimi sikiliza, hautokuwa sehemu mbaya kabisa, na kuahidi hivyo. Naomba uweze kunipenda na nakuahidi hautaumia, sitovunja moyo wako kama waliovunja moyo wako wengine. Akasema hapana, mimi naogopa. Umeona? So muda wote kumbe Imani anaogopa kwamba kila anayempenda anakuja kumuumiza. Kwa hiyo hataki kupenda tena. Jamaa yetu akasema kwamba mimi ni mume wako, niangalie. Nakupenda na nakwambia kwamba nitakuwa na wewe kwenye kila wakati. Umeona? Basi akawa amembembeleza siku ya leo na wakaanza kurejesha upendo ambao unatakika kwenye mahusiano ya ndoa. Basi unaambiwa hapa leo ofisini wapo pamoja mpaka Pasco anashangaa.
Bosi, leo mnafanya kazi pamoja, ni maajabu kweli kweli. By the way, mpaka nimesahau nilichokuja kufanya hapa. Mnaonekana vizuri, mmevutia, yani mnapendeza. Basi Imani akamwambia Pasco, naomba uondoke hapa. Naona akaanza kuleta ubosi wake. Akasema basi sioni mnachokifanya kwa elini. Akaondoka zake. Basi baadaye wamepromisiana watatoleana out, na kweli unaambiwa usiku umefika, wakawa wametoka out. Mama akasema nawaona, nawatakia out njema. Basi wakawa wamesema tunashukuru, wametoka zao out siku ya leo. Na amekuja waitress hapa, amemletea kama chakula hapo Terry pamoja na mke wake Imani. Imani amefungua na kutana na ujumbe kwamba will you let me love you today and forever? Yaani unaruhusu nikupende leo na milele? Basi unaambiwa. Imani akasema sitaki kufikiria ulichokiandika hapo namaanisha. Jamaa akasema ndio, nataka nikupende leo, kesho na kesho kutwa na milele. Kwa hiyo naomba uniruhusu kwenye moyo wako. Namaanisha, umeona? Basi Imani akasema sawa, nakupa moyo wangu na nakuamini kuweza kukuweka ndani ya moyo wangu. Naomba usinifanyie kitu kibaya kama ulivyonifanyia watu wengine, sawa? Basi unaambiwa Terry akasema haina shida. Basi wakajikuta wameingia sasa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ni ya upendo, amani na furaha. Na movie yetu kama imeishia hapa by the way. So niambie umejifunza nini kwenye movie yetu ya leo. Mimi ni Lusike. By the way, nashukuru kwa muda wako. Usisahau kusubscribe. Thank you for your time. Bye bye.